Ni wajane vijana, ndivyo Biblia inavyowaita, ni wajane vijana ambao wanaweza wakabadilika na wanaruhusiwa, sheria za nchi zinawaruhusu, kwa sababu mwenzio akishakufa uko huru, si ndio jamani? Uko huru kwa sheria kabisa ya nchi, hata kwa sheria ya kanisa. Akipatikana mwingine ambaye utaridhika naye mwenyewe, lazima uridhike naye mwenyewe, unaweza ukaachana na ujane. Kwa hiyo hili kundi hata Biblia inalitambua hivi, wanaitwa vijana, nani, wajane vijana, wanaweza wasiwe wajane. Lakini kwa mfano ikitokea mimi hapa nikifariki, mke wangu atapata adha nyingi, lakini yeye je akifariki mimi napata adha gani? Sinapata adha ya kumkosa yeye tu. Nitasikitika, nitalia, nimemkosa mke wangu. Lakini baada ya hapo hakuna anayekuja kunisogelea. Sasa mali zinakuwaje? Hakuna. Tunaona mfumo wetu ulivyo, yaani uko upande mmoja. Hakuna atakayekuja. Si ndugu zake au hata ndugu zangu au hata akina nani, hakuna atakayekuja. Vile ambavyo tumechuma mimi na mke wangu vinabakia mikononi mwangu. Sasa mimi ndo nitakayejua nina viratibu vipi, niwape watoto sijui nini, niwape nini, ni mimi. Tumechuma na mke wangu, tumepata taabu ya kutosha wote, lakini nikifariki mimi tayari wengine wanaanza kusogea. Hujui kwamba huyu si ni kaka yetu, Hujui kwamba huyu ni nani wetu, Kwani wewe si uliolewa tu? Kwani wewe si wa kuolewa tu? Kwa hiyo kwa kweli adha hizo mmezipitia. Sasa mimi nikijitazama kama mchungaji ndani ya kanisa la Kianglikana naona kuna tatizo, bado tuna matatizo. Sijui makanisa mengine sijaenda sana kwa kina, lakini nikiangalia kanisa Anglikana Tanzania ambao na mimi ni mtumishi wake, tena ni kanoni kabisa, naona bado tuna changamoto. Nikijiangalia pale ninaposali pale kwenye parishi yangu pale ninaposali, mimi nasali Msalatu, nasali katika parishi ya Miuji, mimi ndio parishi yangu. Sasa nikitazama tu hivi wajane tulionao pale, tunawajali vipi? Sijui mama askofu kama kuna mfumo ambao bado mimi sijajifunza siku hizi, kwa sababu nazunguka sana CCT, lakini siliko kwenye congregation pale, ningeona, sioni bado, naona bado tuna shida. Biblia inatuelekeza kabisa dini iliyo safi ni ile inayowatazama wajane na yatima, sio tu kuwatazama peke yake, lakini na kuwajali. Kuwatazama maana ni kuwajali. Yaani inatoa utunzaji. Kuna mfumo unaowatunza, unaowatia moyo, unaowachunga. Sio wewe wanagawiwa pesa, jamani, haya wajane ndio hapa mstari hapa mpewe pesa. Sidhani kama watu wanahitaji hizo pesa. Wanahitaji mfumo unaowajali. Mfumo unaowatunza, mfumo unaowapa faraja, yaani wajione bado ni sehemu. Sauti zao ziendelee kuwepo kama alivyokuwa wakati ule akiwa na mume wake, iendelee kuwa vile vile. Hapa naona tunahitaji kupata sauti, na tunayo na sisi idara ya wanawake ya CCT. Basi naomba sauti zije, zije tu, tuzijadili katika makongamano yetu, katika maamuzi yetu, katika mikutano yetu, tuje na vitu ambavyo kweli vinaonekana. Mimi naona sasa hivi sivioni. Nikienda kwenye makanisa yetu hivyo hivyo sijaona. Nimejaribu kuyaulizia makanisa makubwa, hasa kanisa la Kianglikana, kanisa la Kiluteri, kanisa la Kimoravian, ndio makubwa ya CCT haya. Unaona kabisa hakuna mfumo ambao unasema hey, hapa ndio nyumbani sasa, wajane sasa wako nyumbani kabisa vizuri. Wameachwa wanajichunga wenyewe huko tu. Sawa, sisemi completely hakuna, labda mchungaji mmoja mmoja yupo, lakini je, Mfumo tunazungumzia mfumo, hatujawa na mfumo. Kwa hiyo mimi naomba niache hiyo changamoto, kwanza ni changamoto ya kwangu mimi kama kiongozi, lakini basi niombe hii sauti sasa zianze kutoka kwenu zije kwetu katika maamuzi ya vikao mbalimbali vya makanisa tutapeleka, lakini mpaka CCT tupeleke, tutapeleka mpaka kwa huyu mama AACC. Labda kwa sababu mwenzetu anaratibu Afrika nzima, anaweza akatuletea na mifano mingine. Jamani, wenzenu huko Ethiopia wanafanya hivi, wenzenu huko sijui Ghana huko wanafanya hivi, tuletee. Lakini hebu tuanze kupaza sauti, tuanze kupaza sauti. Na mimi ninaikaribisha mimi kama mtendaji mkuu wa CCT, ambaye ndo nayachukua yote baadaye napeleka kwenye vikao. Leteni ili tuweze kuyajadili, tupate kitu ambacho tuseme sasa kanisa ndo dini, sasa ndo dini iliyo safi. Tuseme CCT iliyo safi ni hii hapa, Anglican iliyo safi ni hii hapa, ELCT iliyo safi ni hii hapa. Lakini hatutaki makanisa ya Kifarisayo. Sijui kama mnaelewa ninachozungumza hapo. Ufarisayo, yaani unawatwisha mizigo ambayo hata wao wenyewe wanaotwisha wenzao hawawezi kuibeba.